Tuletea. Serikali inatuambia tuende mjengo, na imeleta watu kutoka nje wanasema mjengo. Sasa swali, sisi wa Kenya tunafanya kazi gani? Sasa mimi ningeomba serikali yetu ya Kenya iweke mipango. Mimi Kenya nasangana kinaniuma sana, kwa unafanya kazi, unafanya mu Uganda, unafanya mu Tanzania, hata hii ID juu anatoa amepata aje, lakini ako kwa hiyo kazi. Lakini Mkenya, lili Kenyans ana kazi, na hapo tunasema tuko Kenya.
Watu wa futi.
Sasa ni heri watuambie, serikali yetu tuambie tuko Kenya ama tuko muungano. Swali lingine, inastahili serikali yetu ya Kenya iweke mpangilio. Mwenye any foreigner akikuja hapa akuje na barua ya kazi, si akikuja mpaka kutoa mtaro ni yeye anatoa, ni foreigner haje. Sasa serikali yetu ya Kenya hapo naye imetufeli. Kitu ngine kuhusu Rigathi Gachagua, mimi ningependa kusema hivi, Rigathi Gachagua 100% hako sawa. Najua wanasemanga kupotea njia ndio kujua njia. Alikuwa amepotea, lakini saa hii amefanya nini? Amejua njia. Sasa mimi ningesema kwa hii serikali yetu ya Kenya, hii shida yote tunapitia kwa hii serikali yetu, mimi napenda si rais, shida ni hao watu wake, kwa sababu kuna watu hapa kwa ofisi wanakula kodi yetu, lakini hawajui kazi yake. Najua rais hawezi jua mpaka hapa Mukuru, lazima awe mtu mwenye anamwambia. Lakini hao watu wako nao, kuliko waambie rais ukweli, hapa Mukuru tuko na shida, wanamwambia tuko sawa. Kama juzi nyumba ya affordable house waliokota watu kutoka huko na huko na huko, wakachasa huko, wakaambia, wakadanganya rais ati hao ni watu wa Mukuru, na sisi watu wa Mukuru hatukuwa huko. Na rais na yeye akasema vile alisikia watu wako amemwambia, akasema ati watu wa Mukuru nimewatoa mahali wa mmeoga, mtakuja kuoga huko. Na sisi watu wa Mukuru bado tuko wapi? Tuko Mukuru. Kitu kingine nataka kuambia Mheshimiwa Rais, kwa hizo nyumba ameleta ni mzuri sana, lakini sasa ndio maana nasema watu wana advise rais, wanaferi rais. Hao watu wanajua Njenga mtu analipa 2000, 1500. Wanaambia rais affordable house ni 3800. Sasa hiyo ni affordable kweli? Rais, hao watu wako wanakudanganya. Kama sisi watu wa Mukuru kwa Njenga tunasema rais, hiyo nyumba iko juu, hatuwezani nayo. Kama unataka tuame huku, tafadhali rais, teremusa bei iwe kama 1000, ndio mtu wa Mukuru anaweza ishi huko. Mheshimiwa Rais, hii mambo si tunasema rais ako mzuri sana, lakini advisor wa rais ndio wanasumbua rais. Ningeomba kuambia rais wetu Samoei Ruto, hao watu wako ingewezekana wote wavute kazi, kwa sababu hii shida yote wao ndio wameletea rais. Saa hii tungekuwa pale kwa vile rais alisema watu wa Mukuru, hatungekuwa hapa. Hii kikao ingekuwa huko, si hapa. Lakini tuko hapa kwa sababu wenye walikuwa huko si watu wa Mukuru. Asanteni sana.